Sisi kuongozwa na Chama cha Mapinduzi hatukatai, na hata kama kitatuongoza miaka 100 inayokuja, isipokuwa namna kinavyopata hayo madaraka ya kutuongoza ndo shida tu iko hapo.
Kuongozwa na Chama cha Mapinduzi sio hoja.
Sisi kitakuwa kimepata kwa njia halali kwenye utaratibu wa Watanzania, tutapingeje? Kwa sababu kitakuwa kimetushinda kwenye njia halali. Sisi hata kama kitatuongoza leo hii wanasema kimetawala miaka mingi, sisi sio hoja kututawala miaka mingi, na hata kama itatutawala zaidi ya hii kilichotutawala sio shida, lakini utawala huu wanaupateje? Hoja yetu tu iko hapo, kwa sababu hatutakuja kuinuka kukipinga Chama cha Mapinduzi, kugombana nao wakati wametushinda kwenye njia halali za uchaguzi. Kitatuongoza tu mpaka ambapo Watanzania, na hapo ndipo ambapo na sisi tutajipima. Kwa nini Watanzania wanaendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi? Sisi hawatupi nafasi ya kuongoza. Itakuwa kazi yetu kujipima na kujikosoa, lakini hatutakishambulia Chama cha Mapinduzi. Si kimeshinda, Watanzania wamekipa ridhaa ya kutuongoza. Kwa ninachotaka mkijue hapa, sisi hatuna ugomvi na mtu binafsi, hatuna ugomvi na Chama cha Mapinduzi, isipokuwa utaratibu wanaotaka kuutumia Chama cha Mapinduzi kukaa madarakani ndio tunaoupinga. Ili mueleweke, hata kwenye maandiko matakatifu kuna mahali kwenye kitabu cha Isaya kimesema, leteni hoja zenye nguvu. Kwa hiyo issue sio kuwa Chadema peke yetu, hoja yetu ikoje? Hatuwezi kuingia kwenye uhalifu kwa sababu tu watu wanatulazimisha kuingia. Na ndio maana nilisikia kauli moja hapa, alikuwepo kiongozi wa CCM na wa Chadema, ulikuwa unawahoji hapa, akazungumzia swala la kusema mfumo wa vyama vingi wakati unaletwa Tanzania, asilimia 80 walipinga, asilimia 20 walikubali.
Eh.
Anasema walipewa asilimia 20 kwa sababu tu ya uelewa wa Mwalimu Nyerere na Chama cha Mapinduzi kikaona kiwape asilimia 20, lakini waliokuwa wanapinga walikuwa asilimia 80. Issue sio kwamba walikuwa wachache asilimia 20 ndio maana walipewa. Hoja yao ilikuwa na nguvu kuzidi wa asilimia 80. Wale wa asilimia 80 walikaa kwenye mazoea, wanaulizwa kwa nini hamtaki mfumo wa vyama vingi, wanasema sisi unajua tu tumezoea chama kimoja. Hawakuwa na hoja. Lakini hawa wenye asilimia 20 walikuwa na hoja ambazo ziliwazidi wengi.
Kwa unataka kuniambia kwamba hata Chadema sasa nyinyi mna hoja?
Hoja yetu ni ya msingi. Hii.